Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji, ndugu Muislam popote pale ulipo duniani. Jana tarehe 5 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2020, takriban majira ya saa 8 usiku nilipata kuposti picha yangu mimi nikiwa na raisi wa Hayatu al-Ulama, baraza la maulama nchini Tanzania, rais wa baraza la maulama nchini Tanzania Sheikh Suleiman Amran Kilemile, nikiwa nimetoa taarifa ya kifo chake. Sheikh Suleiman ibn Amran au Ibn Imran Kilemile, rais wa baraza la maulama nchini Tanzania, ametutoka, bimaana amefariki jana usiku. Nami nikaposti katika social media zangu, bimaana katika akaunti zangu zote, nikiwa katika picha moja mimi na Sheikh Kilemile rahimahullah. Na alhamdulillah leo tarehe 6, leo ni tarehe 6 siku ya Jumatano, mwezi huu wa 5 mwaka huu 2020, baada ya salatu dhuhri tumetoka kumzika Sheikh Kilemile, na sasa hivi tumebakisha risali moja kusali salatu al-asri. Allah amweke pahala pema peponi na ajalie kaburi lake kuwa bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, na asijalie kaburi lake kuwa shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Lakini kwa bahati mbaya, mpenzi mtazamaji, kuna watu wamegeuza kidogo hii picha na kuichakachua kidogo hii taarifa na kuleta taharuki kubwa sana mbele ya jamii ya Kiislamu popote pale walipo duniani, ya kwamba aliyefariki ni Sheikh Nuruddin Kishk ambaye ndio mimi ninayezungumza leo tarehe 6 mbele yako. Nimepokea simu nyingi sana kutoka Arabuni, kutoka Ulaya, kutoka Amerika na hata meseji mbali mbali, watu wakiwa wananiuliza au wakitaka kuthibitisha kwamba tumesikia taarifa moja mbili tatu. Na kwa bahati mbaya, wakati watu wengi wananipigia nilikuwa mazikoni, simu nimetoa sauti. Huenda likawa ni jambo ambalo limewafanya watu waamini zaidi kwamba nimefariki. Mimi ni Nuruddin Kishk, napenda kuwatoa wasiwasi na hofu Waislamu popote pale mlipo duniani. Alhamdulillah, ma ziltu hayyan urzaq, bado angali niko hai, naendelea kupumua na kula riziki ya Mola wangu, na kufa ni haki na kila mmoja atakufa, na muda ukifika kila mmoja ataondoka duniani, lakini mimi bado Mola wangu bado amenineemesha kwa uhai na bado niko hai. Namwomba Allah mimi pamoja na wewe atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, na atutumie katika taa yake na dini yake na kutumikia kitabu chake na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama wale waliozua hili jambo, naomba niwaambie tu maneno ya Imamu Shafi'i yaliyopo katika diwani yake pale aliposema, tamanna unasun tamanna unasun an amuta, wametamani baadhi ya watu mimi kufariki. Wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biauhadi, na ikitokea mimi nikafa, hiyo siyo njia yangu peke yangu, ni njia ya watu wote. Na si vizuri Muislam kuzua uongo. Nimeshazoea watu kunizushia uongo huo miaka mingi sana, na sasa naona limejirudia tena. Allah anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanaozua uongo, wanaotunga uongo ni wale wasioamini aya za Allah na maneno ya Allah. Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, mimi niko hai. Kwa pamoja tumwombe Allah atupe uhai mrefu wenye kheri na baraka, ili tuweze kumtumikia na kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Lakini pia tumwombee shekhe wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, imamu wetu, mwanawazuoni mkubwa kabisa Afrika hii, Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Allah ailaze roho yake pahala pema peponi na amruzuku pepo moja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ndugu zetu wote waliotangulia mbele haki. Nuruddin Kishk leo Jumatano tarehe 6 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2020. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.